Kutoka Mwanza, goalkeeper kama kawaida Madata Lubigisa akiwa anasaidiwa na David Mwakalebela fullback right, Abdalla Bori anacheza kama ni fullback left, George Masatu anapiga kama ni halfback 4.
Katika jiji lenye shughuli nyingi la Mwanza, jiji lililopo kando ya Ziwa Victoria, maisha yanaenda kasi kwa mdundo wa biashara na biashara pekee. Kama bandari kuu Tanzania, kwenye eneo kubwa la ziwa, Mwanza hutumika kama mshipa muhimu wa mtiririko wa bidhaa na watu kati ya majirani wa Afrika Mashariki. Kaskazini magharibi kuna Uganda, wakati Kenya imeenea kaskazini mashariki. Zote zimeunganishwa na Mwanza kupitia mtandao wa njia za biashara na ushirikiano wa kiuchumi. Iwe ni nguo kutoka Uganda, chai kutoka Kenya au kahawa kutoka mashamba ya Tanzania yenyewe. Mwanza hutumika kama kitovu muhimu ambapo bidhaa hizi hupitia na kutajirisha jiji hilo na watu wake katika mchakato huo. Lakini uhai wa kiuchumi wa Mwanza unaenea zaidi ya mwambao wake. Kuzunguka jiji hilo, maeneo makubwa ya ardhi yamejitolea kwa biashara ya kilimo, udongo wao wenye rutuba ukitoa mavuno mengi na mazao ya biashara. Mashamba ya chai, pamba na kahawa yameenea katika mandhari. Mashamba yao yenye majani mabichi yanaenea hadi macho yawezavyo kuona. Tangu mazao hayo yanapovunwa, huanza safari na kuelekea sokoni kupitia mitaa yenye shughuli nyingi za Mwanza na bandari za viwanda kabla ya kufika mwishoni mwa safari. Uwepo wa mazao mengi ya biashara ulipelekea uwepo wa vyama vingi vya ushirika ambavyo kazi yao kubwa ilikuwa ni kusimamia maslahi ya wakulima. Pamba Sport Club ilianzishwa na marehemu Shabani Makayuga ambaye alikuwa meneja bodi wa Pamba, yani TCBM. Maana ya TCBM ni Tanzania Cotton Marketing Board. Marehemu Shabani Makayuga alianzisha Pamba FC na Pamba Netball ambayo Mama Angeline Mabula, mbunge wa Ilemela, alikuwa mchezaji wa netball ya Pamba. Pamba ilianzishwa mwaka 1968 na ilisajiliwa mwaka 1976. Mwaka 1978 ikawa inaitwa Pamba Halisi. Mwanza ilikuwa ikifanya mazoezi yake ilipo Villa Park sasa hivi, na ndipo marehemu Daniel Machemba mwaka 1988 alipopanga mpango wa kujenga uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Timu hiyo ilivuma sana katika soka la Tanzania kuanzia mwaka 1970 mpaka mwanzoni mwa mwaka 1990 kabla haijabomolewa na klabu za Simba na Yanga. Ilijivunia kitu kimoja kikubwa, kuwa na uwezo wa kuibua na kuvipika vipaji vya wachezaji wengi ambao walikuja kutamba kwenye timu ya taifa, yaani Taifa Stars. Haikuwa ajabu katika miaka ya 1980 kuona kwamba timu ya mkoa wa Mwanza, Mwanza Heroes, ilikuwa ikiundwa na wachezaji wengi kutoka Pamba na wachache kutoka Toto Africa, Cooperative United na nyinginezo. Lakini unapozungumzia mafanikio ya timu hiyo tangu kuanzishwa kwake mwishoni mwa mwaka 1960, basi mafanikio yalipatikana mwaka 1990 wakati timu hiyo ilipofanikiwa kunyakua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ulikuwa ni mwaka huo huo ambao timu hiyo ilibatizwa jina la utani la Wanakawekamo, yaani watoto wa Kawekamo. Pamba ilipewa jina hilo la utani na wapenzi wake ambao waliunganisha mafanikio yao na ziara ya Baba Mtakatifu Papa John Paulo wa Pili nchini Tanzania. Katika ziara yake nchini Tanzania mwaka huu, Papa John wa Pili alitembelea pia mkoa wa Mwanza na kutumia viwanja vya Kawekamo vilivyopo eneo la Nyamanoro kuelekea misa iliyovutia maelfu ya watu. Na sasa mashabiki wakasema kwamba mafanikio ya Pamba yalitokana na baraka za Baba Mtakatifu. Ingawa Pamba ilitoa ubingwa huo mwaka 1990, lakini huko nyuma ilikuwa moto wa kuotea mbali, japokuwa haikuwahi kutoa ubingwa. Jiji hilo ambalo awali lilipamba moto kwa shauku kubwa ya homa ya kandanda, uwanja wa Nyamagana ambao awali ulisikika kwa shangwe za wafuasi wanaoabudu.
sasa ulisimama kama ushuhuda wa ukimya na utukufu uliopita. Viti vyake vilikuwa tupu vikiwa ni ukumbusho wa kuhudhi wa ushindi wa zamani. Hata hivyo, katikati ya ukiwa huo ulibaki mwanga wa matumaini na azimio lisilo la kufifia ambalo lilikataa kuzimwa. Kwani ndani ya vivuli vya uwanja vilivyosahaulika, kundi la mashabiki na wapenzi wa soka waaminifu walikuwa wameungana kwa pamoja, wakidhamiria kurudisha uhai katika klabu yao waipendayo. Waliongoza uamsho huo wa chini chini walikuwa ni viongozi kama vile marehemu Mzee Mabula, Alim Albahu, Alhaji Majogoro na kadhalika. Mashabiki waliojitolea mapenzi yao kwa Pamba FC, huku harakati zao kwa wakati huu zikipamba moto zaidi kuliko hapo awali. Walikuwa na dhamira isiyoyumba na maono yaliyoenea zaidi ya mipaka ya sasa. Waliikusanya jumuiya kwa lengo lao la kuwasha cheche za matumaini miongoni mwa wale waliothubutu kuota ndoto za kurejea Super League kama ilivyoitwa miaka ile. Kwa pamoja walianza safari ya kuwafufua Tuti Pius Lindanda kutoka kwenye majivu yasiyojulikana kwa ajili wachezaji na makocha kutoka kila pande. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kuthibitisha kwamba roho ya Pamba bado ilikuwa ndani yao. Chini ya uongozi wa mwenyekiti Alim Albahi, timu hiyo ilifanya majaribio ya kupanda bila kuchoka, na azimio lao lilikuwa wazi licha ya mapitio magumu ikiwemo kufunga mara mbili kwenye playoff. Viongozi walisimama imara kuhakikisha timu yao inarejea, lakini changamoto zilikuwepo. Hivyo likaja wazo la kuipeleka timu katika usimamizi wa halmashauri ya jiji, jambo ambalo lilisimamiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati huo, ambaye sasa ni katibu wa mafunzo, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Amos Makalla. Pamba ilibatizwa jina jipya kuwa Pamba Jiji FC. Viongozi waliamua wapite kwenye historia ya mapacha wasioachana, yaani Mbwana Makata na Renatus Shija Mayunga, mabingwa walioipandisha timu hiyo daraja. Mbwana Makata na Renatus Shija Mayunga ni mapacha wa kutisha kama vile Brian Clough na Peter Taylor, ambao huleta kumbukumbu za ujenzi uliosanifiwa kwa ubora uliounda timu ya mabingwa ya Uingereza na Ulaya. Hapa anaizungumzia Nottingham Forest katika miaka 80. Mbwana na Shija wanashiriki rekodi ya heshima ya kupandisha timu katika ligi kuu. Baada ya Pamba Jiji kupandishwa, hii ilikuwa ni timu ya tano ambayo hawa wawili wameipandisha kuanzia Twiga Sports, Alliance, Police Tanzania, Dodoma Jiji na sasa ni Pamba Jiji. Lakini Mbwana Makata aliwahi kuipandisha Mji Mpwapwa FC na swahiba wake Shija walipopandisha Rhino Rangers, hivyo jumla wana rekodi ya kupandisha vilabu sita. Kama vile kumpigia simu Saul Goodman wakati unahangaika na masuala ya kisheria, linapokuja suala la kupandisha timu daraja, basi mpigie Mbwana Makata na Renatus Shija, watakuwa kwenye huduma yako. Na kisha katika rasili moja ya vuli, wakati wa ukweli ulipofika, huku mioyo yao ikidunda vifuani mwao na mwangwi wa kushindwa huko nyuma ukisikika masikioni mwao, Pamba Jiji iliingia uwanjani kwa mara nyingine, tayari kurudisha nafasi yao halali miongoni mwa nyota. Ingawa Pamba FC inaweza kuwa ilishuka daraja miaka 23 iliyopita, hadithi yao ya ushindi imechukua muda mrefu sana. Miale ya ukombozi iliwaka milele, ikiangaza njia ya wakati ujao ambapo Pamba imeinuka mara moja zaidi, ikapanda kwa urefu hata zaidi ya hapo awali. Karibuni Pamba Jiji, mmerejea katika njia ya wakubwa wenzenu. Ligi kuu ya NBC imewaita, nanyi mmeitika. Makala hii inayohusu Pamba Jiji FC imesomwa nami Tatu Mshamu.